بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه. Anasema Sheikh kwenye takhribu la taqribun fusulun fi aqidati ar-rafidha muhdatu ila du'at at-taqarub wa min al-khilafat al-jawhariyya بيننا وبين الرافضة مما يتعلق بالنبي صلى الله عليه وسلم الخلاف في قضية السنة النبوية. Na miongoni mwa tofauti za wazi baina yetu sisi na Mashia Rafidha katika yale yenye kufungamana na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni khilaf kwenye kadhia ya sunna za Mtume. Fanahnu na'taqid anna alhaditha huwa ma udhifa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam khassa min qawlin au fi'lin au taqrir. Sisi tunaitakidi kwamba hadithi ni kile kilichoegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake katika kauli au kitendo au takrir, kama ambavyo ilivyokuwa mashuhuri hilo katika vitabu vya mustalah na usul. Lakinahu inda ar-rafidha, lakini kwa mashia ar-rafidha ma udhifa ila al-ma'sum, kwa wao hadithi ni kile kilichoegemezwa kwa ma'sum. Thumma as-sahihu minhu ma kana binaqli al-adl al-imami an mithlihi, kisha katika hicho sahihi kwa wao ni kile kilichonakiliwa kwa mwadilifu wa kimaimam kutoka kwa mfano wake. Amenakili Al-Mamaqani kwenye kitabu Miqbas al-Hidayah fi ilmi ad-diraya. Kwa hiyo hiyo kwa wao ndo hadithi, na kauli ya kusema hadithi ni kauli ya Mtume, hiyo kwa wao haina nafasi, bali kauli ya Mtume, kauli ya maimamu waliohifadhiwa na makosa kwa wao, hakuna tofauti kwa wao kilichoegemezwa kwa Mtume na kilichoegemezwa kwa maimamu wao hao. Falkullu wahyu, kwa wao wote huo ni wahyi. Kwa maana hiyo, amrun akhar wa anna sunnata allati baina aidina, hii sunna ambayo ipo katika mikono yetu katika vitabu sita hizi, wal masanid wa ghairiha min dawawin alislam, katika vitabu vinavyotaja mambo ya Uislamu almu'tabara, vinavyozingatiwa, innama naqalaha ani nabii sallallahu alaihi wasallam ashabuhu ridwanullahi alaihim, si vinginevyo walionakili sunna hizo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni masahaba wake, Allah waridhie, kal khulafai al-arba, kama wale makhalifa wanne wa Abi Huraira wa ummahati almu'minin wa sairi ikhwanihim, na baki ya ndugu zao, alladhina naqalu lana shay'an min as-sunna, ambao wametunakilia sisi kitu katika sunna, ala tafawuti bainahum fil qillati wal kathra, licha ya tofauti iliyopo baina yao katika wale ambao wamenakili kwa wingi na uchache, kama huwa maalum, kana ufahamika. Wa hadha at-turasu al-azim, sasa turathi hii kubwa, la ibrata bihi inda ar-rafidha, haina chochote kwa mashia, yani wao hawazingatii haya yaliyopo katika Bukhari wala katika Muslim wala katika Ibn Majah wala Tirmidhi, kwa wao si kitu chochote, kwa kuwa hawaizingatii hayo kwamba ni katika urathi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu wao hawakubali marwiyati za masahaba, kwa kuwa wao sio imamia. Wao sio imamia, sio katika wale maimamu wao, na wao hawakubali isipokuwa kile chenye kutoka kwa nani? Kwa maimamu wao. Kwa hiyo haya yaliyokuja katika vitabu mbalimbali vya hadithi ya Mtume, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam hawazikubali. Amesema Ibn al-Mutahhir al-Hilli, anasema la tuqbalu riwayatu al-kafir wa in ulima min dinihi at-taharruz 'an al-kadhib liwujubi at-tathabbut 'inda al-fasiq, hapakubaliwi riwaya kafiri hata kama ikifahamika katika dini yake jambo la kujikinga na uongo, kwa wajibu wa kutathabutu kwa mtu ambaye ni fasik. Walmukhalif min almuslimin almubtadi in kaffarnahu fakadhalika, na yule mwenye kupingana katika Uislamu ambaye ni mzushi, kama tutamkufurisha naye katika hali yake itakuwa ni hiyo. Walmukhalifu ghairu alkafir la yuqbalu riwayatu aidan lindiraji tahta ismi alfasiq, na mukhalif yoyote asiyekuwa kafir hapakubaliwi kwake riwaya yoyote vile vile kwa kuingia kwake chini ya jina ambalo ni fasik, na mtu ambaye sio Shia au sio imamia, kwa wao kwa maelezo hayo itakuwa ni huyo fasik. Kwa maana hiyo hawakubali riwaya ya mtu ambaye sio imamia, sio katika wale maimamu.
Na moja katika kauli zao kubwa juu ya kuzipinga kauli zote, hadithi zote sio za maimamu wao ni kauli yake Allah aliposema katika Suratul Hujurat, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyan, anapokujeni mtu mwovu na habari basi tafuteni uthibitisho. Wala fisqa a'dham min adabi al-iman, na wala wanasema hakuna uovu mkubwa zaidi kuliko kutokuwa na imani. Wal akhbaru sariha fi fisqihim bal kufrihim la tuhsa, na habari zilizo wazi katika ufasiki wao hao watu, bali ukafiri wao hazidhibitiwi. Na imani kwa wao aslu usulihi al-iman bil imama, kwa wao mashia msingi wa usuli za imani ni kuamini nini? Uimamu, kama alivyosema hayo Al-Majlisi, kwa maana usuli al-imani inda shia thalatha: at-tasdiq bi wahdaniyati Allah ta'ala fi dhatihi, wal-adl fi af'alihi, والتصديق بنبوة الأنبياء، والتصديق بإمامة الأئمة المعصومين من بعد الأنبياء. Moja katika misingi ya itikadi zao na usuli ya iman ni kuamini uimamu wa maimamu waliohifadhiwa na makosa baada ya manabii. Kwa hiyo hawakubali kauli yoyote asiyekuwa amesema imam katika memo. Na haya Sheikh akarefusha katika kutaja mifano ya mengi katika yale ambayo wako nayo. Kwa hiyo hatuwezi kuwa pamoja sisi na mashia kwa sababu misingi yao ni kuzipinga hadithi zote za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zilizokuja. Tazama kwa mfano, katika mifano ni yale ambayo anayetaja Khomeini alayhi min Allah ma yastahiqu, yaqul, anasema wallahi ya'lam, wallah ya'lam kam nala al-islam min masaib min ulama'i as-su'i haula'i min sadri al-islam ila al-yawm. Wallahi Allah ndo mwenye kujua mangapi yameusibu Uislamu katika misiba ya maulama wa ovu hawa katika mwanzo wa Uislamu mpaka leo. Abu Huraira ahadul fuqaha, Abu Huraira ni mmoja katika fuqaha, lakini Allah ya'lam kam wada min ahadithi lisalihi Muawiya, lakini Allah ndo mwenye kujua ngapi ngapi amezitunga katika hadithi kwa maslahi ya Muawiya wa amthali na mfano wake. Wa kam sababa min masaib alislam, na mangapi Abu Huraira amesababisha katika misiba iliyowakumba Uislamu. Haya sio ya wazamani, mtu akasema labda wanavyoni wa zamani, la, ameyasema Al-Khumaini kwenye kitabu chake chenye kuitwa Al-Hukumatul Islamiyya cha Al-Khumaini alayhi min Allahi ma yastahiq. Sasa tazama, إذا كانت هذه منزلة مروية أبي هريرة مع أنه اعتزل الفتنة التي وقعت بين علي ومعاوية، ikiwa hii ndo daraja ya zile riwaya za Abi Huraira, pamoja na kwamba Abu Huraira alijitenga na fitna iliyotokea baina sahaba Ali na Muawiya, wa ma'a kaunihi aktharu sahaba riwaya lilhadith, pamoja na kuwa kwake ndiyo sahaba mwenye riwaya nyingi katika kusimulia hadithi za Mtume, fama dhannuka bimawqifi min marwiyat ghairihi idhan. Sasa wanadhania nini wewe katika zile riwaya za wengine, msimamo wao utakuwaje mashia kwa ajili hiyo? Watafakar akhi kam hiya alahadith an-nabawiyya allati satutarrah wa tuhdar idha asqatna marwiyat Abi Huraira wahdahu fadlan an majmu'i marwiyat ammati sahaba. Kisha fikiria ndugu yangu, ngapi katika hadithi zitazotupwa na kuvunjwa tutapoangusha na kukata zile riwaya za Abi Huraira peke yake, achilia mbali mjumuiko wa riwaya nyingine za masahaba wengine. Huo ni mfano wa mwanzo. Na mfano wa pili, mawqif ya mmoja katika mashekhe wao fi hadha al-asri, wa huwa Muhammad al-Hussein alu Kashif al-Ghita, idh yaqul, pale aliposema amma ma yarwihi mithlu Abi Huraira wa Samurat bin Jundub wa Marwan ibn al-Hakam wa Imran ibn Hittan wa Amr ibn al-As wa nadhairuhum, ama yenye kusimuliwa na mfano Abi Huraira na Samura bin Jundub na Marwan ibn Hakam na Imran bin Hittan na Amr ibn al-As na mfano wao, falaysa lahum inda al-imamiyya min al-i'tibar miqdar ba'udha wa amruhum ashhar min an yudhkar kayfa qad sarraha kathir min ulama'i sunnah bimata'iluhum wa dalla ala jaifati juruhihim. Anasema kwa wao hakuna kwa maimamu inda al-imamiyya katika mazingatio kiwango cha kiwango hata cha mbu, yani jambo lao halina mazingatio yoyote na jambo lao ni mashuhuri kuliko kutajwa vipi, na hali ya kuwa wameika wengi waqad sarraha kathiru min ulamai sunna, wametamka wazi wengi katika maulama wa sunna. Na huu ni katika uongo, huu ni katika, kwa sababu Abu Huraira na Amr ibn al-As na wengineo katika masahaba ni mahalu ijlal wa taqdiri kulli ulama almuslimin as-sunniyin. Maulama wa sunna wakiwaheshimu hawa na akiwataja kwa uzuri, na mambo ya kuwapinga hawa ni katika mambo ambayo yaliyotajwa na watu wa bid'a na adhnabu almustashriqin, na katika watu ambao wamezoeleka leo katika zama zetu za leo, miongoni mwa wale ambao wenye kuwataja masahaba kwa ubaya ni Abu Rayya, kadhalika Sayyid Qutb na wengineo katika wale ambao wenye kuwasema vibaya masahaba wa Mtume kama vile Muawiya na Amr ibn al-As na ukhalifa wa Uthman na mfano wa hao. Na wanavyoni wa sunna wamebainisha juu upotevu. Kwa hiyo alipotaja hapa kwamba wengi katika ulama wa sunna wameweka wazi kuwatusi wao na kujulisha juu ya ubaya wa makosa yao. Haya ni katika mambo ya uongo ambao mashia wameandika katika vitabu vyao. Kwa itikadi hii sasa mbovu ambayo tumeiona kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ridwanullahi alayhim ajma'in, na wale ambao waliobeba ilmu kutoka kwao katika sadatu tabi'in, katika wale matabi'ina bora na wale ambao walikuja baada yao, utakuta hawa mashia hawa vipi thamani wala kipaumbele vitabu vya sunna ambavyo vilivyojaa ndani yake hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni vitabu vyenye kutegemewa katika jamii ya Kiislamu kama vile Sahihu al-Bukhari, Sahihi Muslim, Sahihu Tirmidhi, Sahihu An-Nasa'i, Sahihi Ibn Majah, Musnad al-Imam Ahmad na vinginevyo katika vitabu. Wao havinyanyulii vichwa wala hawavizingatii, bali wao wanaona kwamba ni vitabu vilivyojaa uongo na upotevu. Sasa vipi tunawauliza wale ambao wenye kutaka umoja na Mashia, vipi tutajumuika na watu ambao itikadi yao ni hii? Bali katika mabalaa makubwa ambayo wako nao Mashia, la yujibuna tasdiqa an-nabii fima yukhbiru bihi an min amri al-ghaib, hawa wajibishi kumsadikisha mtume katika yale ambayo anatolea habari katika mambo ya ghaib. Muhammad Hasan al-Ashtiyani anasema ar-rasul idha akhbara an al-ahkam ash-shar'iyya ay mithlu nawaqid al-islam wa ahkam al-haid wan-nifas yajibu tasdiquhu wal-amalu bima akhbara bihi. Mtume anapotoa habari kuhusiana na hukumu za kisheria, mfano nawaqidul wudhu, vitenguzi vya udhu, hukumu za hedhi na nifas, itawajibika kumsadikisha na kuyafanyia kazi yale aliyotolea habari. Wa idha akhbara an umuri al-ghaib, عن الأمور الغيبية مثل خلق السماوات والأرض والحور والقصور فلا يجب التدين به بعد العلم فضلا عن الظن به. Si wajibu kuyafanyia kazi akitoa habari kuumbwa mbingu, habari la mahurul ain, kusur peponi, hapa haiwajibiki kuyaamini hayo kama ni dini baada ya kutambua, achilia mbali kuwa dhania dhania. Haya ni mambo machafu wallahi walioyabeba hawa kwenye vitabu vyao, na huku wakiwafanyia khiana Waislamu na kuwadanganya na kuamini kwamba huyo mtume wao wana mtuhumu amefanya khiana katika kufikisha kile alichopewa na Mola wake, kama anavyosema Al-Khomeini, wa wadihun bi anna an-nabiy law kana qad ballagha bi amri al-imam tabaqan lima amara bihi Allah wa badala al-masa'i fi hadha al-majal lama nabishat fi al-bildan al-islamiyya كل هذه الاختلافات، أو لما نبشت في البلدان الإسلامية كل هذه الاختلافات والمشاحنات والمعارك. لو kama mtume angekuwa ameweka wazi amefikisha amri ya uimamu kama vile ambavyo ilivyotakikana, alivyomwamrisha Allah, na angetoa juhudi kubwa, pasingefukuliwa katika miji ya Kiislamu hizi ikhtilafu na uadui na vita na wala ma dhaharat thammatu khilafat fi usuli din wa furu'ihi, wala pia pasingedhihiri huko khilafu yoyote katika usuli din na furu zake. Wallahi ni katika mambo ambayo mengine tunayanakili kwa sababu ya kuwafahamisha Waislamu juu ya uchafu wa hawa viumbe. Wa nahnu nushhidu Allah wa malaikatahu wa jami'a khalqihi annahu qad nasaha wa bayyana wa adda wa balagha. Sisi tunamshuhudisha Allah na malaika wake na viumbe wake vyote kwamba mtume amenasihi, akabainisha, akatekeleza, akafikisha, na wala Allah kuchukua roho yake isipokuwa baada ya kufikisha risala na kutekeleza amana na kusimamisha hujja, na akawacha watu wako wazi katika dini yao, usiku ni kama mchana wake, apotei isipokuwa aliangamia. Haya ni katika yale ambayo yametajwa kwenye vitabu vyao juu ya itikadi ya upande wa mtume na masahaba wake na yaliyokuja na mbele ya kuona namna gani uchafu wao waliokuwa nao kwenye masahaba wa mtume na wake zake na yale ambayo yenye kufungamana na hayo. Asallallahu salamata wal afia, Allahu a'lam.